Mambo vipi bro?
E bana, namshukuru Mwenyezi Mungu
Ndio.
mwingi wa rehema. Pumzi ndio kila kitu, kwa sababu tunashauriwa tuizitunze afya zetu, kwa maana mlengwa mzima ni uhai na uhai ni pumzi.
Ndio. Yes, very sure. Yeah. Yes.
Mwenye kuisimamia hiyo na mamlaka yake ni Jalali, sawa eh?
Yeah.
Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala, yani yeye ndo mwenye kila kitu. Mimi niko poa kabisa, vyede kabisa,
Sawa, na mimi niko vyede kama ulivyo wewe brother. Lakini kubwa zaidi nataka tupige story kidogo kuhusiana na utambulisho huu ambao umefanywa na klabu ya Yanga.
safi kabisa.
Jonathan Ikangalombo alizungumzwa sana, lakini rasmi klabu imekwenda kumtambulisha. Binafsi uliposikia utambulisho wake umepata taswira ama picha ya mchezaji gani ndani ya kikosi cha Yanga?
Siku hizi nimekuwa mkali na mwingi wa subira tofauti na zamani.
Okay.
Zamani tetesi zilikuwa hakuna, kulikuwa na taarifa za awali.
Yes. Ndio.
Hapa naeleweka nikisema hivyo, taarifa za awali.
Yeah. Za awali.
Sasa nilivyosikia hii tetesi ilitaka kunisumbua kana kwamba kama tetesi zingine tu, so ikanichelewesha kufanya homework yangu.
Yeah.
Lakini siku ambayo Dar es Salaam Yanga Afrika Yanga walivyokuwa wakimenyana dhidi ya TP Englebert Mazembe, nilimuona uwanjani, si kwenye video tu, nilimuona macho kwa macho na baadhi ya watu ambao huwa nawajua wa Yanga wakikaaga na nyota wapya kwa ajili ya utambulisho mmoja miwili, basi nikaamini ni nyota ambaye yupo pale kwa ajili ya kuja kuhudumu kwenye klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika.
Ndio. Yeah. Yeah. Klabu ya Yanga, okay.
Na haikuishia hapo tu, nikataka kujiongeza zaidi na kujiridhisha, nikakuta ni mchezaji ambaye tayari hata kocha Said Ramovic kwa hatua za awali amekwisha jua ni mchezaji wa aina gani.
Yeah. Okay.
Kuna ile hitaji la mwalimu, anasema anahitaji nyota wa position fulani mwenye mtindo wa uchezaji fulani kutokana na mfumo wake.
Yeah. Yes. Yeah.
Lakini huyu tu sio tu kwa maagizo na video clip ambazo ameletewa au scout kwenda kufanya homework yao, lakini pia ameshamuona uwanjani kwenye eneo la mazoezi na tayari amekuwepo hapa nchini zaidi ya almost 3 weeks.
Yeah. Ndio. Yes.
So hizo kwa mwalimu kama mchezaji bado hajaanza kutumikia ni hatua nzuri kwa awali.
Ndio.
Kwa hayo yote nilijifanyia kwanza homework ya kwanza kabla sijajichosha, nikatafute MB zangu kuanza kuchimba wapi alipo, wapi anapoelekea na lini nitaanza kuona huduma zake.
Ndio.
Of course ni April za mwanzoni hapa atakuwa na utimizaji wa umri wa miaka 23.
Ndio. Ndio.
So far maana yake ana miaka 22.
22, yes.
Kwa Afrika mimi nikampa 25.
Yeah.
Najua lazima watu watacheza na calculator pale kwenye numbers na numbers zinajazwa tu hivi kapa pa pa pa.
Ndio. Yeah, very sure.
So nikampa 25. Basi pengine 25 za Afrika, 22 za uongo kutokea kwao, ili akatafute kazi ya kucheza.
Yes.
Umri wa mpira mtu akiwa amekamilika kuanzia upstairs, upokevu, mwili, maamuzi, uwezo wake wa kutafsiri mifumo, muda wanaita ile lifetime yake ya kwenye soka kupitia mafunzo tofauti tofauti, na najua mitaala ya Kongo ni Ufaransa na Ubelgiji, ndio mitaala hiyo miwili wanaitumia katika mpira wao.
Yes. Yes. Yeah. Yes.
Sasa huko kote huko nikajiridhisha pia, nikasema basi ana miaka 26, 27, umri sahihi kabisa wa wanasoka kuanza kuonesha mafanikio kwangu mimi, na rekodi zinaniambia hivyo.
Yes. 27, okay. Ndio. Okay.
Kwa nini nasema hivyo? Rekodi ya timu zangu tatu nilizozishuhuda Ulaya, no nne, I'm sorry, nne zenye mafanikio ya mwisho, yani ile inafika hapa pup, alafu tena kinachobakia ni kushindwa wenyewe kuwa na mwendelezo.
Ndio. Yes.
Nimeshuhudia AC Milan ya mwaka 95, wakati mdogo wangu ukiwa na umri gani?
Yeah. 95.
Sasa tayari hapo mimi tayari nishaingia mazingira ya sekondari.
Ndio.
Sasa hapo mchezaji bora wa ulimwengu aliweka rekodi ya dunia.
Yeah.
Alikuwa mchezaji bora wa Afrika, Liberia, Italia, Ulaya, AC Milan, Italia yenyewe inapochezea ligi pamoja na dunia.
Yes. Ndio.
Haijawahi tokea tuzo ya mtu 7 kwa mwaka mmoja.
Kwa mwaka mmoja, yes.
George Oppong Weah aliyelelewa na kukuzwa na Arsene Wenger, aliyesababishwa Na Simba Sports Club kupitia CAF AFL kwa maana ya African Football League kushushwa hapo Benjamin Stadium 2023 Disemba kwenye uzinduzi wa michuano ya AFL dhidi ya Al Ahly.
Yes. Yeah.
Nakumbuka hiyo siku Motsepe ndani, Infantino rais mwenye dhamana ya mpira wa miguu duniani FIFA ndani ya nyumba.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
So yote hayo nilijiridhisha. Yaani kote huko ni katika kutafuta rekodi zangu.
Zile record zake.
Umri kamili wa mchezaji kuanza kuonesha kitu uwanjani.
Yes.
Hiyo AC Milan ilikuwa na mafanikio mno. Isipimike huko nyuma, ina watu wakubwa mno, yani hapo kina Jean Pierre Papa nyuma yao, wapo kina Paul Maldini na wengineo wengi tu, vyuma vya kufa mtu.
Ndio. Yeah. Yes.
Lakini nimeishuhuda mimi kwa macho yangu Juventus ambayo ilikosa mwendelezo kwa kupasuliwa kwa gharama, kwa sababu kina Zinedine Zidane walielekea Real Madrid baadaye baada ya World Cup 98.
Yes.
Lakini nilishuhuda Manchester United iliyokuwa na hatua ya class 92 ilipofika miaka 25, 26, 24, wale sasa ile matured ya kufa mtu kina David Joseph Beckham, kina Paul Scholes, Gary Neville, Phil Neville, Nick Butt, umeelewa, na wengineo wengi tu kina Ole Gunnar Solskjaer.
Yeah. Ndio.
Umri huo huo wa mafanikio 98 99, comeback dhidi ya Bayern Munich pale Nou Camp, finali ya UEFA Champions League, makombe matatu, treble.
Yeah. Champions League, okay. Ndio.
We good.
Yes.
Lakini nimeshuhuda umri huo Chelsea yenye mafanikio ya Jose Mourinho, kina Didier Drogba, Paul, kina John Terry, Frank Lampard, baadaye Michael Ballack, Malouda, Solomon Kalou na wengineo wengi, Joe Cole, Ashley Cole na wengineo wengi tu, sijui kama naeleweka.
Ndio. Ndio.
Umri huo nauzungumza 26 mpaka 28 30 pale.
Yeah.
Lakini nimeshuhuda Barcelona, nadhani unaijua Andre Iniesta, Xavi, Messi, umeelewa hiyo.
Yeah, kina Iniesta, kina Messi.
Imefanya makubwa kina David Villa, we good eh?
Yeah.
Kina Sergio Busquets, kina Gerard Pique na wengineo wengi. Lakini nimeshuhuda Real Madrid ambayo ina Casemiro, Varane, hiyo sasa ndio umri wenu sasa.
Yeah.
Kina Ramos, kina Cristiano Ronaldo na wengineo wengi, tusitaki kuongeza kina Gareth Bale, Modric, Kroos, hivyo Marcelo na wengineo.
Ronaldo, yes.
So hii yote nazungumzia umri.
Yeah.
So vyote hivi ni huwa navifanya homework yangu.
Ndio.
Sasa naenda kwa mchezaji, umri unamruhusu, mazingira ya nchi yaliyotoka, mitaala yake wao.
Yeah.
AC Vita ndiyo sehemu ambayo ilianzisha kukuza intake ya kina Makusu, Fabrice Luamba Ngoma, Tshishimbi, Tonombe Mukoko, Moloko Tuisila Kisinda Bangala na wengineo wengi tu, umeelewa vizuri, kina Juma Shaban, Lomalisa na wengineo.
Ngoma, yes. Kisinda, yeah. Juma Shaban.
Ile intake ile mwanzo wake sasa ule wa ukuaji ule pale, kuna anahusika Ibenge, Raushung, anahusika Zahera.
Yeah.
Hiyo mwendelezo wake ndo hao kina Fiston Kalala Mayele na wengineo wa Kongo. We good.
Yes, yeah.
Lakini kama haitoshi, nikataka sasa kujua yeye amecheza na nani. Elie Mpanzu ndio alikuwa partnership yake wing back, I mean, kama mawinga washambuliaji.
Ndio.
Huyu akitokea kushoto, huyu anatokea kulia, huyu akitokea kulia, huyu anatokea kushoto.
Yes.
Vyovyote utavyoamua wewe. Nikaikumbuka Ribery na mwenzie Robben. Hii Bayern Munich. Utajua wewe upepeswe kutokea kushoto au kulia.
Au pepesi kutokea kulia ya moto.
Cha msingi unapelekewa pumzi ya nini? Ya moto.
Yeah.
Uwezo wao mkubwa wa kudribble mipira, wanaenda kushoto, wanaenda kulia, wanaenda kushoto, wana hesitate, wanaweza kufanya turn, wanapiga mipira ya nje ya box, wanakimbia huku wanapiga chenga.
Wanaenda kushoto, yes.
Hey. Ala, Elie Mpanzu na mwenzie huyo, wale watu tumeletewa, wale watu tumeletewa.
Ndio. Okay. Elie Mpanzu pamoja na Jonathan Ikangalombo.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Wale ni watu, na kwa viwanja vyetu hivi sasa hivi vinavyowekewa carpet na Kongo carpet limetandazwa haswa.
Yes.
Kuna siku mtu atacheua dengu kwenye viwanja vyetu.
Ndio.
Tuendelee kuwa makini na wachezaji wetu, kuwaandaa kwa ajili ya hawa nyota tunaoletewa nchini. Mimi nakwambia hili, nazungumzia klasi hapa.
Okay. Yes.
Angalia klasi aliyokuwa nayo Jean Charles Ahoua, angalia uwezo na umahiri aliyokuwa nao Awesu Awesu, angalia Kibu Denga jinsi ambavyo anacheza kwa umahiri michuano ya kimataifa.
Awa, yeah. Yes. Yeah.
Hebu mfomu yule mtu awe na fomu ile, akacheze kwenye local his games, akutane na timu ya 15. Kibu Denga ana fly juu hivi, sawa, anaenda diving, we good.
Hatari. Hatari.
Anaweza kupiga mashuti nje ya box huko anakimbia. Kama unabisha hilo muulize Diarra. Tulimuona alichokifanya, alislide hapa na kule, watu wakamuita Didier Drogba.
Ndio.
Ya hiyo yote nakupa ni zile class ambazo tulizonazo sasa.
Yeah.
Angalia Kagoma anavyoendelea kuimprove. Kuna potential pale, kuna commitment, alafu pia anakuambia ana utayari wa kuendelea kukua.
Yes. Okay.
Tayari amekutana na mtu ana exposure, experience, Ana ubavu ambaye ni Fabrice Luamba Ngoma.
Ngoma. Yeah.
Kumbuka nje kuna Mavambo.
Debra.
Umeelewa vizuri eh?
Yes.
Kumbuka nje kuna Okejepha. Hii yote nakupa uone jinsi gani aina ya wachezaji tunaoletewa nchini.
Yeah.
Na hii ndo na tafsiri moja kwa moja kwamba sasa hivi Afrika tunaweza kucompete na mataifa ya kanda tofauti tofauti, kaskazini, kusini, iwe mashariki au magharibi au kati.
Magharibi, very sure. Yeah.
Yote ile ni kwa sababu ya thamani. So kwangu mimi nyota aliyeletwa Yanga na aina ya mfumo wa Ramovic alionao sio tu dengu.
Yeah. Ndio.
Yani unajuaga yale maji ya utotoni wakati mtoto amekua, itakuja kumtoka mtu. Ushakuumwa malaria hivi alafu ukatokwa na ile nyongo, ushakutapika nyongo ile, simbaka ujitapishe, itamtoka mtu wakati anatolewa baruti, anakimbia,
Sema watu kutapika nyongo. Yeah. La. Ndio.
anapiga mashuti nje ya box, ana tap in, anaweza kupiga chenga huku ana mpira. Unajua kuna watu wana drive mipira na kuna watu wanakimbiza mipira.
Yes.
Naomba nikutofautishe.
Ndio.
Kuna Bernard Morrison, kuna Hazard, kuna Pacome, Zinedine Zidane, Neymar. Hawa wanakimbia na mpira huku wanapiga chenga,
Okay. Alafu kuna wengine.
wanakimbiza mpira. Gareth Bale anapiga mpira kula, akwambia watu wenzetu nikakutoe nyongo, ndio wale wanaopima umri kina Moloko, Tuisila Kisinda, si uliona Joshua Onyango aliyomkuta?
Okay. Ndio. Kisinda, kulikuwa na Simon Msuva.
Asante Ngasa. Ila Ngasa sasa ana viwili, ana vya Msuva, anaweza pia kukudribble mpira.
Yes. Ngasa anaukimbiza mpira alafu pia anakuambia twenzetu.
We good?
Yeah.
Hapo umetosheka eh?
I'm good.
Sasa hao wachezaji wa Kongo ndivyo wanavyotengenezwa.
Okay.
Ndio maana nimekwambia Ubelgiji nimekutajia hapa. Maana yake Hazard nimekutajia, unakumbuka?
Ndio.
Bado unaendelea kufikiria?
Hapana.
Ile ni mitaala.
Yeah.
Hakuna kitu ambacho talent unakuwa nayo, mwalimu anakupa njia za kuiweza kuboresha, kukuza na kuimarisha talent yako.
Yes.
Nyota tulionao nchini, ni wao nimebalance hapa.
Yes.
Sijakutajia bado Gibril Sillah.